Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya 7 katika mfungo wa siku 40 unaoendelea, na prayer point yetu ya leo tunaenda kumwomba Bwana mwaka huu 2024 na kuendelea atupe kibali, tupate kibali machoni pake na tupate kibali machoni pa wanadamu. Na tunaona Biblia inaeleza dhahiri ya kwamba Mungu akikupa kibali machoni pake, halafu akikupa kibali machoni pa wanadamu, ndipo utakapoona ya kwamba mahali hapa duniani ni mahali pazuri sana pa kuishi. Na tunapoongelea kibali, kwa Kiingereza inaitwa favor. Unapata kibali. Muda mwingine tunaweza tukaiongelea kibali kwa lugha ya neno neema pia, kwamba kuna nyakati ambazo Bwana anakupa kibali machoni pa watu hata kama haustahili. Lakini kuna nyakati Mungu akikupa kibali kwa watu, huwa una uhakika ni utambulisho mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Na tutasoma maandiko kidogo na kuona ni namna gani ambavyo watu walipata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na tunaona nini kilitokea mara baada ya watu kupata kibali. Tukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26, Biblia inasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Tunaona ya kwamba kuna kibali kwa Bwana, halafu kuna kibali kwa watu. Tunaona kabisa ya kwamba ukipata kibali kwa Bwana, Bwana anakupa kibali kwa watu. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo, tunaona Kaini na Abel wameenda mbele za uso wa Bwana, halafu tunaona Abel anapata kibali, Kaini anakosa kibali. Halafu Mungu anamwambia Kaini kwamba je, hukupewa nafasi ya kutenda kitu kitakachokupa wewe kibali? Kama ungetenda yaliyo mema usingepata kibali machoni pangu. Kwa tunaona baada ya hapo amekosa kibali mbele za Bwana. Kaini anamwambia Mungu ya kwamba ikiwa nimekosa kibali mbele zako, nitakosa kibali mbele za watu pia. Niwekee alama ili isitokee shida kwa watu, kwa sababu kila mtu atatamani kuniua kwa sababu nimekosa kibali mbele za uso wako Bwana. Kwa hiyo nitakosa kibali mbele za watu pia. Kwa hiyo tunaona kuna mahusiano makubwa sana ya mtu kupata kibali mbele za watu kwa sababu amepata kibali kwa Bwana, kwa sababu anayetambulisha kibali kwa wanadamu juu ya mtu fulani ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana siku ya leo, tunamwambia Mungu, tunaomba utupe kibali. Hakuna jambo gumu kuishi ama kufanya kama hauna kibali. Yaani ni vile tu kwamba usipokuwa na kibali, hata ukavaa vizuri, watu watakuuliza, hivi amevaa nini huyu? Amevaa nini huyu? Ona alivyovaa. Lakini hata ukivaa vibaya, kama una kibali, watu wataanza kusema tu, yani unajua watu wanavyovaa bwana. Yaani hata akivaa vibaya anapendeza tu. Unaona tu mtu anakuongelea vizuri kwa sababu ya kibali. Watu wengi wao wanajiamini kwa sababu ya elimu walizonazo, kwa sababu ya uzuri walionao, kwa sababu ya umaarufu labda au kitu chochote. Lakini vile vitu kama hauna kibali inakupa shida sana, kwa sababu kuna nyakati unafanya kwa nguvu zako zote, lakini mtu haoni nafasi yako kwa sababu hauna kibali. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 39 na ule mstari wa 21, mstari wa 21, tunaona Biblia inasema hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Ukisoma hapo utaelewa. Ukiendelea utapata picha halisi ya kwamba stori hii ya Yusufu alipokuwa gerezani, Mungu alichokifanya ni kumpa Yusufu kibali kwa mkuu wa gereza. Na ndio maana ukakuta Yusufu akaanza kupewa nafasi gerezani ambazo hata hakustahili kwa sababu ya muda aliokaa gerezani na mambo mengine kadha wa kadha, lakini kwa sababu amepata kibali machoni pa Bwana. Na ndio maana ni vyema kumwomba Bwana mwaka huu akupe kibali, kwa sababu uwepo wa Bwana ukiwa ndani yako na kukutambulisha, kukupa kibali mahali fulani, mahali hapo hata kama uwe na elimu ndogo utapata kibali na utaheshimika. Na kuna mahali hata mtu awe ni ana elimu ya juu, awe profesa, kama amekosa kibali, hata uprofesa wake watu hawauoni. Wanaona tu, wanasema ona profesa lakini mchafu, ona profesa lakini hajitambui. Yaani unakuta wana uprofesa tena hauna thamani kwa sababu mtu huyu hana kibali. Lakini usipokuwa ukiwa na kibali ukaenda mahali fulani popote, hata kama haujui kitu, kibali huwa kinakutambulisha, kibali huwa kinakusemesha, kibali huwa kinawasemesha watu juu yako. Na ndio upako ambao tunaenda kuuchukua leo kwenye maombi ya mfungo siku ya leo, kwamba kibali kitakutambulisha, kibali kitakunenea, kibali kitaenda kukusemea, kwa sababu ukitembea kwenye kibali na ukiangalia Biblia nzima utaona tu watu wakiomba kibali kwa Bwana. Utaona lugha hii ya kusema ikiwa nimepata kibali machoni pako, ikiwa nimepata kibali machoni pako. Nini maana yake? Ya kwamba ukikubaliwa na Mungu juu ya jambo fulani, umeona tayari unatembea kwenye neema, imradi umekubaliwa. Leo tunaenda kuomba Mungu atukubali, kwa sababu kibali ndio hiyo kitu anachosema kwamba nyota yangu imeibiwa. Yaani kwa lugha nyepesi ya kibiblia ni kibali, kwamba kibali kikiibiwa ndio unaona kabisa kwamba hiyo ni nyota imeibiwa, ni kibali. Na mtu akiwa na kibali ndio nyota yake inang'ara. Kwa maombi yetu ya leo pia unaweza ukamwambia Bwana, nyota yangu na ing'are, kibali chako kinitambulishe kwa watu, nipate kibali kwa watu. Kwa unakuta kibali cha Bwana kikiwa mbele yako, kwa maana umepata kibali machoni pa Bwana, na Bwana kutambulisha kwa watu, kwa maana upate kibali machoni pa watu, nyota yako itang'ara, kwa sababu kila mtu atatamani kuja kwako. Yaani una kaduka fulani hivi kadogo dogo, lakini umepata kibali mbele za Bwana na umepata kibali mbele za watu. Wanakuambia mimi haka kaduka Bwana, haka mimi haka ndio kaduka kangu mimi. Yaani haka kadogo, lakini yaani unakuta mtu ni kaduka dhaifu, lakini kamepata kibali machoni pa watu. Lakini unaweza ukaona duka kubwa umeliwekea decorations zote, kama hauna kibali mbele za Bwana, hata uweke taa nyingi pawe panawaka, hamna mtu anaingia hapo, kwa sababu haujapata kibali, haujapata kibali. Na ndio maana unakuta mtu mmoja ukiwa huna kibali, hata ukisoma ukienda kuomba kazi wanakuambia ume overqualify, yani kwamba una elimu ya juu sana hatukuwezi. Ukienda usipokuwa umesoma, kama hauna kibali wanakuambia hujasoma. Lakini yote hii ni kukosa kibali, ni kukosa kibali. Mimi huwa natembea nikiwa na mke wangu kwenye gari, huwa napita namwambia, unaona hapa hili jengo hili, unaona analijenga hili hapa, naona giza, hamna kibali hapa. Ona litakapoisha alafu taniambia. Majengo yote yanayojengwa naambia, unaona hapa hili jengo litakuwa na kibali. Mke wangu ananielewa kwa sababu anajua ni nini kinatokea baada ya hapa. Na wewe unaweza kuwa shahidi. Umeshawahi pita mahali unakuta jengo zuri kweli, lakini mafremu yote watu yamefungwa tu muda wote, hamna wanachokifanya. Yani kuna wengine wamepanga kwenye mafremu ambayo mahali hapo pana giza, hapana kibali. Unakuta hadi kodi inaisha hujaenda hata kufanya chochote, unaondoka. Yani umelipa kodi na hujafungua hilo frame mpaka kodi inaisha na unaondoka. Leo uelewe ni kibali. Mahali pasipo na kibali, ukienda kufanya biashara hapo, labda wewe ulete nuru hapo. Jana Jumatano nilikuwa namwombea binti yangu moja, akawa ananiambia mahali pale pana shida kweli. Bahati nzuri napaelewa mahali hapo. Nikamwambia hapo mahali hapana kibali, lakini nikamwambia hivi, wewe unaweza ukapeleka kibali pale, usiondoke. Akasema baba nihame. Nikamwambia usihame, naomba na wewe leo ukapate kibali. Nimeomba naye jana, ananishuhudia, ananiambia baba, huwezi amini, hapa duka nimefungua mwenyewe, frame zote zimefungwa, nimeuza leo kuliko hata ninavyoweza kufikiria. Sijawahi uza hivyo. Watu wanakuja wanaondoka, wanachukua wananunua wanaondoka. Ni mahali pa giza, lakini mtu mmoja mwenye kibali ameingia. Ni lazima watu waje, watachukua, wataondoka kwa ajili ya kibali cha ule mtu. Nataka nikupitishe kwenye maandiko haraka haraka kwa ajili ya muda, lakini natamani nikupitishe haraka haraka. Tuangalie kitabu cha Kutoka. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka pale, utaona kibali pia kimeongelewa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 11 na mstari wa 3. Biblia inaeleza kwamba Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katikati ya nchi ya Misri. Unaona kabisa maandiko yanasema machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Yaani Bwana alimpa kibali Musa machoni pa Farao alipokuwa akiingia, watu walipokuwa wanamwangalia Musa wanamuona Mungu kwa sababu ya kibali ambacho Mungu alimpa Musa. Lakini pia unaona tukisoma katika kitabu cha Esther, utaona Esther alifunga akaomba kuingia kwenye nyumba ya mfalme kinyume na utaratibu. Kwa wale watu ambao wanaelewa ile waraka wa Haman ambao ulikuwa unawahusu Wayahudi wapate shida, halafu Mordekai akamwendea Esther akamwambia Esther, unajua ulipata kibali kwa mke wa mfalme kwa kusudi kwa ajili yetu, na nyakati kama hizi ndizo natakiwa usimame. Lakini akamwambia kwa utaratibu sijaitwa huko kwenye nyumba ya mfalme kwa muda mrefu, na utaratibu ni kwamba mpaka uitwe, la sivyo utapata shida. Akamwambia lakini mimi nawaambia tufunge kwa siku 3, halafu nitataka hiyo hali ya kufunga inipe kibali, nipate nafasi ya kuingia kinyume na utaratibu. Nataka nikuambie, ukiwa katika hali ya kibali unaingia mahali popote kinyume na utaratibu. Ukisoma ile kitabu cha Esther sura ile ya 5 mstari wa 2 utaona kibali kinaongelewa hapa. Anasema ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yeshua mwana wa Yoseki. Oh, no. Nimekosea kidogo. Ninataka kusoma kitabu cha Esther. Nilikuwa nasoma cha Ezra. Na kitabu cha Esther sura ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea fimbo Esther ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo ile. Ukiendelea hapo chini utaona jinsi ambavyo aliingia kinyume na utaratibu, halafu akapata kibali. Halafu mfalme, ijapo Esther ameingia kinyume na utaratibu, akamwambia sema utakacho, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa, sema utakacho. Mtu yuko nje ya utaratibu, lakini anaambiwa sema anachokitaka, kwa sababu alifunga na kutafuta kibali kwa siku 3. Na sisi tunafunga siku 40, Bwana anaenda kutupa kibali mwaka huu. Kwa hiyo tunaenda kutafuta kibali kwa Bwana mwaka huu. Mistari ni mingi, lakini utaenda kwa wakati wako kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 19 ule mstari wa 14. Utaenda kusoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18. Utaona jinsi ambavyo Paulo anawaambia Waefeso, Wafilipi jinsi ambavyo sadaka zao zimepata kibali machoni pa Bwana. Ukisoma pale unaona anasema ya kwamba lakini ninayo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Kwa unakuta ni kibali tunaongelea kwa habari ya kibali. Sasa kutokana na wakati na muda, ninaomba kwa haraka tu niende niombe, tujiweke wakfu kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya leo, na Mungu akitupa neema tutaendelea kwa habari ya kujifunza kwa habari ya kibali. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo na mfungo wa leo wa siku ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatupe neema tukatembee katika kibali mwaka huu. Tunajiweka wakfu kwako e Bwana. Tunaomba neema yako itufunike tupate kibali e Bwana, mbele ya uso wako na mbele ya watu. Tunajua kila kona tunahitaji kibali. Kwenye ndoa zetu tunahitaji kibali kwa wenza wetu, ili nafasi zetu zipate kuonekana. Tunahitaji kibali makazini kwetu, tunahitaji kibali kwenye biashara zetu, tunahitaji kibali kwenye familia zetu, tunahitaji kibali kwenye mitaa tunayoishi, tunahitaji kibali kila kona. Mungu uliye hai, mwaka huu hauwezi kwenda pasipo kibali chako. Tupe kibali machoni pako Bwana, na tupate kibali machoni pa watu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajiweka wakfu mbele za uso wako, na ukaipokea sadaka yetu asubuhi ya leo tunapoenda kujiweka wakfu kwa ajili ya ibada ya leo ya mfungo, tupate kibali machoni pako e Bwana. Tunaomba sadaka hizi Mungu liye tunaziachilia, unapozipokea zikawe harufu yenye kukuridhisha na kukufurahisha wewe, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali inayokupendeza we Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunaomba neema tunapoenda Tafuta kibali mbele ya uso wako. Nyota yetu na ing'ae sana mwaka huu 2024, kutupa mwendelezo wa ushindi hata miaka inayokuja. Nyota yetu na ing'are sana, kibali chako na king'ae kama ile nyota iliyong'aa hata mamajusi ikawapa mwelekeo. Baba, ninaomba nyota yetu ing'ae na kutupa mwelekeo mwaka huu 2024 na kuendelea. Tupate neema machoni pako, tupate kibali machoni pako, na ile nyota ing'ae na kutupa mwelekeo mwaka huu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kibali unachokiachilia leo kitupe neema na miezi inayokuja hata kuukamilisha mwaka huu kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Basi tutashika sadaka yako njema ya kibali kwa Bwana. Natamani sana uelewe ile nguvu ya ibada ya leo na sadaka yako iwe njema sana kwa Bwana. Jigharimu, toa sadaka ambayo yamkini hujawahi toa, kwa sababu Bwana ataiangalia hiyo na kukupa kibali. Na utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.